Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba sayati zamanun ala ummati, zitakuja zama katika umma wangu. Bila shaka kwamba zama hizo zikifika, watu hao watakuwa katika aina tano. Bila shaka kwamba tuliambiwa kwamba yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, watakuwa wanapenda matano na vile vile watakuwa wanajisahau sana katika mambo matano. Tukazungumzia mambo mawili, ambapo jambo la kwanza watakuwa wanaipenda sana dunia na wanaisahau mwisho wake hii dunia, na jambo la pili watakuwa wanapenda sana majumba, kujenga majumba ya kifahari, kuweza kushindana katika majumba, lakini pia watasahau kuyajenga makaburi yao. Sasa leo insha Allah tutaondokea katika jambo la tatu na la nne, na jambo la tano tutakuja kumalizia katika hutuba inayofuata Ijumaa inayofuata insha Allah. Jambo la tatu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wayuhibbuna almala, na watakuwa wanapenda sana mali, wayansawna alhisab, na watakuwa wanaisahau hisabu, siku ya kuhesabiwa. Ndugu zangu Waislamu, hivi leo katika jamii zetu tunazoishi, kila mmoja anashindana na mwenziwe katika swala la kipato, na kipato hicho hakiangalii kutafuta kwake, ima ikiwa ni kwa njia ya halali au ikiwa njia ya haramu, ili mradi yeye anachokiangalia ni kupata mali tu, aweze kutajikana katika hii dunia. Wayuhibbuna almala, na watakuwa wanapenda sana mali, na vile vile kuipenda kwao, kuipenda hii mali, watakuwa wanaisahau hisabu. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba unaipenda sana mali kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika sura Al-Fajr katika aya ya 20, watuhibbuna almala hubban jamma, kwamba watakuwa wanaipenda sana mali tena kupita kiasi, kupindukia. Kila mmoja atakuwa anashindana na mwenziwe, kila mmoja atakuwa anafanya biashara ile ile ambayo anajua yeye mwenyewe, biashara hiyo ikiwa ni ya halali au ikiwa ni ya haramu, ikiwa ni ya kuuza madawa ya kulevya, ikiwa ni biashara, yani kila mmoja atakuwa anashindana na mwenziwe katika hali hiyo. Lakini ewe ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura At-Taghabun katika aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu pamoja na wake zenu ni fitna. Kuwa na mali ni mtihani, lakini pia vile vile na usipokuwa nayo pia utakuwa ni mtihani, kwa sababu wewe moja kwa moja utakapokuwa na mali utasahau hata Allah amekuamrisha nini katika ulimwengu. Ni wachache tu ambao wanaokuwa wanajifahamu, lakini asilimia kubwa wanakuwa wanajisahau. Sasa ikiwa moja kwa moja wewe ndugu yangu Muislamu itakuwa unakupia sana katika swala la mali, elewa kwamba itakuwa umekula hasara. Sasa wewe wakati inatakikana kwamba uweze kujiandaa vizuri na ile hisabu iweze kukufanikisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka wewe katika yale yote utakayoyafanya baada tu ya kuisha kuwa na mali, utafanya yaliyokuwa ndio na yale yaliyokuwa sio. Sasa hayo utakayoyafanya ndugu yangu Muislamu, elewa kwamba yatakuwa yananakiliwa, yatakuwa yanawekwa katika maandishi, katika kitabu chako. Sasa ndugu yangu Muislamu, ni lazima ufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Liwe dogo liwe kubwa, utalikuta tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuchuma kwako huko itakuwa unafanya kwa siri, elewa utalikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unachuma kwa dhahiri, kila mmoja akuone, huogopi chochote, basi elewa ya kwamba ndugu yangu Muislamu, pia kwamba utalikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wengine watakuwa wanachuma katika njia zilizokuwa hazistahiki, lakini kwa vile huku atakuwa ana askari anayemsaidia, Baada tu ya kwisha kutoa chochote, basi yeye anakuwa hababaiki. Atakwambia askari wote wa mkoa huu basi ni askari wangu. Sasa ikiwa hawa ni wako, je, Allah pia atakuwa ni yako? Naye pia utamuhonga? Usijidanganye ndugu yangu Muislamu. Sasa na ni lazima kila mmoja wetu ahakikisha kwamba anachuma hii mali, lakini aelewe ni mtihani, lakini pia vile vile anaisahau sana hisabu. Hisabu ndiyo itakayoweza kumfanikisha yeye kufaulu hapa duniani hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kitaishia hapa hapa, mali yako itaishia hapa hapa tu ulimwenguni, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka kitakachozingatiwa ni ile hisabu yako na yale matendo uliyoyafanya ulimwenguni. Ama katika jambo letu la nne, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wayuhibbuna al-iyal wa yansawna al-hur, watakuwa wanapenda sana familia na vile vile watakuwa wanasahau mahurul aini kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa sana unaipenda familia yako kuliko wale mahurul aini ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kesho siku ya Kiyama, itakuwa umekwisha kula hasara. Hivi leo tujiulize katika nafsi zetu, wangapi na wangapi tunapenda sana familia zetu, ikiwa wake, ikiwa wazee na wengineo, lakini bado tunasahau kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kwamba ametuandalia mahurul aini. Kitu chochote wewe utakachokuwa kwamba unakipenda kiasi gani, bila shaka kwamba utakiacha hapa hapa, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia yaliyokuwa mazuri kuliko ya hapa ulimwenguni. Ikiwa unapenda sana mke, elewa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia vizuri mahurul aini, watakaokuwa kwamba bila shaka wake hao hawachakai, tofauti na huu ambaye uko hapa duniani, kwamba ukimkamata titi lake siku wakati mmoja tu linalala, lakini hilo ya huyo huku ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia hurul aini, yeye halichakai. Sasa kwa nini ndugu yangu Muislamu tunapenda sana familia kuliko kujiandalia kwenda kupenda mahurul aini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia? Sasa kila mmoja wetu ndugu yangu Muislamu yatakikana kwamba atafakari na ajiulize hiki ambacho anachokifanya ni sawa. Ikiwa ni sawa, basi endeleza, lakini ikiwa sio sawa, basi kiache kuanzia muda huu. Hakikisha ndugu yangu Muislamu, kuipenda kwako mali usisahau hisabu. Kupenda kwako familia usisahau mahurul ain. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.